Unajua mwalimu anapoajiriwa lazima akute timu, si ndio? Mwalimu alipata nafasi ya kuona timu, ameona kwenye mechi, sio kwenye mazoezi, kwenye mechi ameona mapungufu. Kwa hiyo mwalimu anapotoa mapendekezo yake hasemi namtaka fulani, anasema nataka mchezaji wa aina fulani, mwenye spidi hii, mwenye urefu huu. Kwa hiyo mwalimu ameshaona mapungufu, ameshasema nataka mchezaji kwenye namba hii, mwenye urefu huu, mwenye spidi hii. Sasa ni jukumu sasa sisi kutafuta huyo mchezaji tunampata wapi. Na nafikiri mtaona wachezaji tuliosajili wana kidogo wako vizuri, lakini pia kwenye usajili wetu tumeweka criteria. Mchezaji kutoka nje lazima awe na sifa. Sifa ya kwanza awe labda national team player kutoka kwenye nchi aliyotokea, au amecheza confederation, au amecheza championship, awe na experience, awe na mwili wa kiuchezaji, awe tumecheki vipimo vyake viko sawa, speed yake ya kukimbia. Kwa hiyo hivyo ni requirement ambazo walimu wanatoa. Sasa sisi tunaweza tukatafuta hapa na pale kuona ni jinsi gani tunaweza kupata hawa wachezaji. Nadhani mwenyewe umeshasema dirisha halijafungwa, halijafungwa. Kwa hiyo kama dirisha halijafungwa, maana yake halijafungwa, chochote kinaweza kutokea. Sema dirisha halijafungwa, tupeni muda. Naomba mtupe muda katika eneo hilo.